Unabadilisha jina yake si ashughulike.
Nataka kuuliza swali. You started that line very well.
Yes.
Akibadilishwa jina anakuwa si mtoto wako tena, Munai?
Namlipia nini?
No, sikiza. Akibadilishwa, kuna watu ambao wanaenda kuadopt watoto, Munai, kuna wengine wanachukua mitaani. Akibadilishwa jina anakuwa si mtoto wako tena, kakangu. What changes there?
Anakuwa sio wewe kabisa sasa huyo tena.
Mtoto Munai si jina, jamani.
Hivyo ndio iko, lakini tena akibadilishwa jina sasa anakuwa sio wako, anakuwa wa huyo mtu ameitwa. Hivyo ndio tunataka Kiafrika.
I think that's stupid if you ask me. Because at the end of the day, no, sijakutukana, it's just a ridiculous thing.
Usianze matusi tena. Oh. Si umesema stupid.
I did not say Munai is stupid.
Oh, that's stupid.
I did not say you are stupid. I think that just the thought is stupid.
Oh, the thought. Sawa, kama the thought ni sawa, lakini tena ukimbadilisha jina tena unataka niendelee kulipa ya nini? Wacha the thought ikuwe stupid. Eh?
Tupo jiko kwa 2106 ama kwa Twitter Radio Citizen. Tupige simu, sikizanga zingine.
Kama mtu ni queen ni Tina, akuwe queen ni. Hakuna tena kidogo tena unakuja kumchange tena anakuwa nyang'au. Huyo nyang'au basi amlipie. Unamchange ya nini tena? Mimi kama baba yake tena nashughulika school fees, pesa ya upkeep, alafu kidogo tena unaenda kuchange jina.
Well, first of all, I don't see support you dada Munai.
Hapo sishughuliki tena.
Sim support hata kidogo.
Yes.
Let me tell you that's the truth. Sim support. I think pia hiyo ni jambo la kijinga alifanya kwa sababu mtoto wa mtu ni mtoto wa mtu.
Yes.
But hapo ndio nafaa kama babu na tulia tunasema kwamba si ni mtoto wako. Ulikuwa unaitwa Queen, ndio umeitwa sasa Chafeth Nyang'au.
Angalia sasa. Mpaka unashangaa mtoto wangu unaita Nyang'au. Kwanza unajua tena jina hata hukuulizwa.
Umechukua mtoto wangu umeenda kumuita Nyang'au.
Nyang'au wewe, silipi hiyo school fees.
Nyang'au. Hebu tupe maoni yako 22106 ama kwa Twitter Radio Citizen FM. Piga simu kwa 0722 200 730 ama 0733 330015, because and at the other side pia sidhani mtoto jina ni mtoto wako ati ni jina tu, Munai. This is your child, you know this is your child.
Sini wangu, ukitaka kumbadilisha jina tena,
So if the mother decides that she's going to be petty, let her be petty. But it is your child.
ukitaka tena ni mtoto wangu, ukitaka kumbadilisha jina tena niulize mimi. Sio wewe tunafanya vile unataka. Kama unaona tena unaweza fanya vile unataka, basi deal naye vile unataka pia wewe. Hapo siwezi shughulika.
So mtoto aumie kwa sababu mama na baba wameamua kuwa wajinga. Sasa mtoto anaumia hapa katikati.
Unajua tena akiamua kumbadilisha jina kwangi ni bure.
Isn't that nonsense?
Ni huyo mtu mwingine, ni hiyo lion nyingine imeamua hivyo, hiyo simba.
Hii line nyingine.